Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imeiagiza Benki ya Posta kurekebisha dosari tano zilizobainika katika utendaji wake, ikiwemo ya hesabu ya fedha kutofanyika kwa siku husika na mikopo ya muda mrefu na isiyolipika ambayo imekuwa ikisababishia benki hiyo hasara. Mbali na dosari hizo, benki hiyo pia imetakiwa kufikisha huduma zake vijijini na kuvifikia vikundi mbalimbali vya ujasiriamali kwa lengo la kuvikopesha. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa kamili.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imekutana na watendaji wakuu wa benki ya Posta katika mfululizo wa vikao vya kamati vinavyofanyika mjini Dodoma, ambapo kabla ya maagizo baadhi ya wabunge walitaka maelezo juu ya dosari kadhaa.
Teknolojia ni jambo jema, tunapenda na tunataka kuendelea, lakini sasa kwa nini kipindi hicho zinakuwa hazina kodi yoyote? Kwa nini zisiwe na kodi kwa system tulionayo sasa? Then mkipata hiyo teknolojia mpya mtaiweka, hamna tatizo.
Maelezo tu, benki ya Posta wamejiandaaje kutofanya shughuli zao manual? Hilo jambo la msingi kabisa, ili kuavoid haya ambayo tumeyaona hapa, mwenyekiti.
Si ndio? Kwa hiyo ningeomba tu kwamba tujue kwamba inakuwaje watumishi waruhusiwe kuondoka sehemu ya kazi kabla hawajareconcile mahesabu yao.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya Posta Sabasaba Moshingi anatoa majibu.
Kuna kipindi somebody somewhere, I think within a week, hakuweza kufanya ile daily reconciliation, lakini transaction ilikuwa inafanyika, na ilivyokuja kufanyika mara ya mwisho hakukuwa na tatizo lolote kwamba labda hela zimechukuliwa ama vipi, na hata kama yani there was no problem yani after the reconciliation was done.
Baada ya mahojiano hayo, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali Aeshi Hilaly akatoa maagizo kwa watendaji wa benki ya Posta.
Agizo la kwanza, benki inaelekezwa kurekebisha dosari zote katika utaratibu wa utoaji wa mikopo. Benki ifanye jitihada za kupunguza mikopo chechefu, yaani mikopo isiyolipika, ili kuepuka hasara inatokana na mikopo hiyo ambayo tunaamini hata ukiangalia katika maelezo yetu wako ambao umeona wamekopa ambao hawezi kuja kulipa mwisho wa siku. Kwa hiyo nafikiri benki ijielekeze sana katika hilo.
Nje ya kikao, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Posta akakiri upungufu na kuahidi kuufanyia kazi.
La kwanza ni kuhakikisha kwamba kasoro zile zilizopatikana kwenye ripoti ya maudit kuhusu utoaji wa mikopo ambayo ni matatizo ambayo yalikuwa ni ya kibinadamu madogo madogo tuyaweze kuyarekebisha. Vile vile kulikuwa na swala la reconciliation ya zile ATM. Solution ambayo tunayo ni kwamba tunataka kununua system ambayo itafanya reconciliation katika makao makuu ya benki, na tumeshampata kampuni ambayo itatoa huduma hiyo.
Pamoja na changamoto za kiutendaji zilizobainika kwa benki ya Posta, PAC imeipongeza benki hiyo kutokana na mabadiliko inayopitia katika ushindani wa kibenki. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.